Kama nafsi yangu kwa ajili ya Roho wangu. Sala ya kutubu. Mungu wangu, nimetubu sana dhambi zangu,
Kwani nilipo mwema, ndiwe mwenye kupendeza, wachukizwa na dhambi. Basi sitaki kukosa tena, nitafanya kitubio. Naomba neema yako nipate kurudi
Sala ya kuombea watu.
Mungu wangu, nawaombea watu wote na wa nchi yote ya Tanzania, wapate kusikia maneno yako na kupenda ee Bwana Baba yetu.
Sala kwa malaika mlinzi.
Malaika mlinzi wangu, unilinde katika hatari zote za roho na za mwili. Amina.
Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Amina.
Bwana awe nanyi.
Nawe rohoni mwako.
Katika misa hii kuna nia zifuatazo. Muumini fulani anamwombea marehemu Apollo Isidori Mgomela. Mungu amsamehe makosa yake aliyotenda akiwa hai na apumzike milele mbinguni. Familia ya Oliveta Mbalamwezi wanamuomba Mwenyezi Mungu amrudishe ndugu yao Titus Kanoni katika familia yao na akiwa mwenye afya njema. Familia moja inamwombea mtoto wao anayetimiza miaka kadhaa siku ya leo. Wanamwombea ili Mungu aweze kumjalia afya ya roho na mwili siku zote. Pia wanamwombea marehemu Padre Vitus Kasunga pumziko la milele mbinguni. Raha ya milele wape e Bwana,
Na mwanga wa milele uangazie.
wapumzike kwa amani.
Amina.
Ndugu zangu, tukiri dhambi zetu ili tupate kustahilishwa kuadhimisha mafumbo haya matakatifu. Namuungamia Mungu Mwenyezi.
Nanyi ndugu zangu, kwani nimekosa mno kwa mawazo, kwa maneno, kwa matendo na kwa kutotimiza wajibu. Nimekosa mimi, Mimi nimekosa sana, ndiyo maana namuomba Maria mwenye heri, Bikira wa daima, malaika na watakatifu wote, nanyi ndugu zangu, niombeeni kwa Bwana Mungu wetu.
Mungu Mwenyezi atuhurumie, atusamehe dhambi zetu na atufikishe kwenye uzima wa milele.
Amina.
Bwana utuhurumie.
Bwana utuhurumie.
Kristu utuhurumie.
Kristo utuhurumie.
Bwana utuhurumie.
Bwana utuhurumie.
Tuombe. Ee Mungu, wewe uliye nguvu za wanaokutumaini, uwe radhi kupokea maombi yetu, na kwa vile pasipo wewe sisi katika udhaifu wetu wa kufa hatuwezi kufanya neno lolote, utusaidie daima kwa neema yako, nasi katika kutimiza amri zako tukupendeze kwa kutaka na kwa kutenda, kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanao, anayeishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu, Mungu milele na milele.
Amina.
Somo la kitabu cha pili cha Samueli. Bwana alipopenda kumpandisha Eliya mbinguni kwa upepo wa kisulisuli, Eliya alitoka Gilgali pamoja na Elisha. Elisha akamwambia, tafadhali kaa hapa, maana Bwana amenituma niende mpaka Yordani. Akasema, kama Bwana aishivyo na roho yako iishivyo, sitakuacha. Wakaendelea mbele wote wawili. Basi watu 50 na wale wana wa manabii wakaenda wakasimama, wakaribia kwa mbali, na hao wawili wakasimama karibu na Yordani. Eliya akalitwaa vazi lake la juu, akalikunja, akayapiga maji yakagawanyika huku na huku, na hao wote wawili wakavuka pakavu. Hata ikawa walipokwisha kuvuka, Eliya akamwambia Elisha, omba kwangu lolote utakalo nikutendee, basi kabla sijaondolewa kwako. Elisha akasema, nakuomba sehemu maradufu ya roho yako na iwe juu yangu. Akasema, umeomba neno gumu, lakini ukiniona nitakapoondolewa kwako utalipata, la hukuniona ulipata. Ikawa walipokuwa wakiendelea mbele na kuongea, tazama, kukatokea gari la moto na farasi wa moto likawatenga wale wawili, naye Eliya akapanda mbinguni kwa upepo wa kisulisuli. Naye Elisha akaona, akalia, baba yangu, baba yangu, gari la Israeli na wapanda farasi wake! Usimuone tena kabisa. Kisha akashika mavazi yake mwenyewe akayararua vipande viwili. Kisha akaliokota lile vazi la Eliya lililogawanyika, akarudi akasimama katika ulingo wa Yordani.
Akalitwaa lile vazi la Eliya lililogawanyikia, akayapiga maji, akasema, yuko wapi Bwana Mungu wa Israeli? Naye alipoyapiga maji yakagawanyika huku na huku, Elisha akavuka. Neno la Bwana.
Tumshukuru Mungu.
Wimbo wa katikati, kiitikio: Iweni hodari, pigeni mioyo konde, ninyi nyote mnaomngoja Bwana. Iweni hodari, pigeni moyo konde, ninyi nyote mnaomngoja Bwana.
Hodari.
Jinsi zilivyo nyingi fadhili zako ulizoziweka kwa wamchao, ulizowatendea wakukimbiliao mbele ya wanadamu. Kiitikio: Iweni hodari, pigeni moyo konde, ninyi nyote mnaomngoja Bwana. Utawasitiri na fitina za watu katika stara ya kuwepo kwako. Iweni hodari, pigeni moyo konde, ninyi nyote mnaomngoja Bwana. Mpendeni Bwana ninyi nyote mlio watauwa wake. Bwana huwahifadhi waaminifu, humlipa atendaye kiburi malipo tele. Kiitikio: Iweni hodari, pigeni moyo konde, ninyi nyote mnaomngoja Bwana. Shangilio. Neno la Bwana hudumu hata milele, na neno hilo ni neno lile jema lililohubiriwa kwenu.
Haleluya, haleluya.
Bwana awe nanyi.
Nawe rohoni mwako.
Somo la Injili takatifu lilivyoandikwa na Mathayo.
Utukufu kwako, ee Bwana.
Yesu aliwaambia wanafunzi wake, angalieni msifanye wema wenu machoni pa watu, kusudi mtazamwe na wao. Kwa maana mkifanya kama hayo, hampati thawabu kwa Baba yenu aliye mbinguni. Basi wewe utoapo sadaka, usipige pande mbele yako, kama wanafiki wafanyavyo katika masinagogi na njiani, ili watukuzwe na watu. Amini nawaambieni, wamekwisha kupata thawabu yao. Bali wewe utoapo sadaka, hata mkono wako wa kushoto usijue ufanyalo mkono wa kuume. Sadaka yako iwe kwa siri, na Baba yako aonaye sirini atakujaza.
Tena msalipo msiwe kama wanafiki, kwa maana wao wapenda kusali hali wamesimama katika masinagogi na katika pembe za njia, ili waonekane na watu. Amini nawaambia, wamekwisha kupata thawabu yao. Bali wewe usalipo, ingia katika chumba chako cha ndani, na ukisha kufunga mlango wako, usali mbele za Baba yako aliye sirini, na Baba yako aonaye sirini atakujaza. Tena mfungapo, msiwe kama wanafiki wenye uso wa kukunjamana, maana hujiumbua nyuso zao ili waonekane na watu kuwa wanafunga. Amini nawaambia, wamekwisha kupata thawabu yao. Bali wewe ufungapo, jipake mafuta kichwani, unawe uso, ili usionekane na watu kuwa unafunga, ila na Baba yako aliye sirini, na Baba yako aonaye sirini atakujaza. Neno la Bwana.
Sifa kwako Ee Yesu Kristo.
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Mungu ni mwema nyakati zote.
Nyakati zote. Mungu ni mwema.
Ndugu zangu, katika Injili tuliyoisikia, Yesu anatufundisha mambo makuu matatu. Sehemu ya kwanza anatufundisha juu ya utoaji wa sadaka au tunapowasaidia wenzetu. Kwa namna za mwanadamu, huwa kila mtu anapenda anaposaidia mwenzake apewe asante, na ile asante basi yeye anashukuru, na ile asante inampa moyo wa kutoa tena. Lakini wapo wengine ambao tunasaidia watu si kwa lengo hilo la kusaidia tu, bali tunasaidia ili tupate sifa, ili tuweze kusifiwa na watu. Na hata tusipopigiwa makofi au kupigiwa vigelegele, basi mioyo yetu inachukia. Inamchukia yule tuliyemsaidia, inachukia wale wanaotuzunguka. Vivyo hivyo hata utoaji wa sadaka. Wengi wetu huwa tunapotoa sadaka si kumtolea Mungu, bali tunataka kuonekana kwamba tumeinuka kwenye kiti. Lakini unatoa sadaka ili upate nini? Unatoa sadaka kwa ajili ya faida gani? Kumbe ndugu zangu, tunapotoa sadaka tunuie kumtolea Mungu, na Mungu mwenyewe ndiye anayetazama hiyo sadaka. Na kama ni Mungu ndiye anayetazama hiyo sadaka, basi tunapaswa kuitoa kwa unyenyekevu, tunapaswa kuitoa kwa uchaji, na tunapaswa kutoa kana kwamba tunatoa asante kwa Muumba wetu. Sehemu ya pili, Yesu anatufundisha namna ya kusali. Kuna mtu mmoja, yeye alikuwa anapenda sana kusali na alijitambua kwamba huwa anasali. Basi akasema, ngoja nijaribu nihesabu kwa mwaka mzima nimesali mara ngapi. Akatengeneza kiboksi, akakitoboa tundu. Basi akawa kila anapotoka kanisani Anachukua punje ya muhindi anaitumbukiza mle, akiwa na lengo mwisho wa mwaka azihesabu zile punje ziko ngapi. Akafanya hivyo, mwisho wa mwaka akasali kabla ya kulifungua lile sanduku lake alilokuwa anaweka punje za mahindi. Alipolifungua lile sanduku akakuta kuna robo punje ya muhindi. Yale mahindi yote aliyoweka mwaka mzima hakuyaona, ila alikuta robo punje ya. Alafu akasikia sauti namwambia, hicho ndicho ulichosali mwaka mzima. Na yeye akauliza ile sauti, mimi nimekuwa nikiweka mahindi, nilitegemea nikute mahindi 366 humu ndani, kwa nini punje? Ile sauti ikamwambia, ulikuwa ukisali kama mazoea ya kila siku uliyoyazoea kufanya, ila ulikuwa husali kwa unyenyekevu, ulikuwa husali kwa upole, ulikuwa unakurupusha sala zako, na mara nyingi ulikuwa kanisani, lakini akili yako haikuwepo kwangu, ilikuwa inashughulika na mambo ya nyumbani uliyoyaacha. Kumbe ndugu zangu, sala ni kufungua moyo kwa Mungu. Sala ni kujinyenyekesha kwa Mungu. Sala ni kuongea na Mungu. Sasa huwezi ukaongea na baba yako ukiwa si mnyenyekevu, si mpole. Lazima tuongee na Mungu tukiwa wenye heshima kubwa, tukiwa wanyenyekevu, tukiwa wapole na tukiwa wenye mawazo yanayomwelekea Mungu. Nilishawahi kuambia watu fulani, nilisoma mahali fulani kwenye kitabu kwamba unapoingia kwenye mlango wa kanisa, vyote ulivyoviacha, ulivyokuwa navyo nyumbani, uviache mlangoni kwa kanisa, ili uingie mwenyewe kanisani. So unakuja kuongea na baba yako, uingie uongee na baba ukiwa safi kichwani na moyoni, sio unasali unafikiria sijui duka langu kama leo liko salama, sijui kama leo nitapata wateja, na yule fulani alisema atakuja kununua kitu fulani, sijui kama atakuja, sijui watoto wangu wameenda shule, sijui mme wangu kama nitamkuta salama huko kanisani. Kumbe ndugu zangu, tusali kwa uchaji, tumtolee Mungu, tumuombe Mungu, tumwabudu Mungu, tumsifu Mungu tukiwa na unyenyekevu wa hali ya juu. Sehemu ya tatu ya Injili, Kristo huyo huyo anatufundisha namna ya kufanya mafungo. Namna ya kufanya mafungo. Sio tangazo kwa kila mtu ajue kwamba unafunga. Hapana. Ingia ndani ya moyo wako, jifungie, jifungie. Sasa wengine huwa tunapofunga mpaka kila mtu atajua tu. Kila mtu atafanya nini? Atajua. Kumbe ndugu zangu, tunapofunga tufunge tukiwa na kawaida yetu ya kila siku, ila moyo wako ndio unajua nafanya nini, nafunga. Sio kuwatangazia kila mtu, msinisemeshe nafunga, msinikwaze nafunga. Usiseme msinikwaze, manake na wewe pia ni kikwazo. Unapowaambia wenzako msinikwaze, na wewe pia ni nini? Ni kikwazo. Yaani mimi leo sitaki kusikia lugha yoyote mbaya, wala sitaki kusikia matusi.
Wala sitaki kuona picha mbaya. Leo nafunga. Nani amekwambia ni mbaya? Manake akili yako ndiyo mbaya. Kumbe tunapofunga, ndugu zangu, tusipende kumwambia kila mtu kwamba ninafunga. Funga wewe mbele ya Mungu wako. Mko wawili, wewe na nani? Basi mengine yaache. Sawa. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele
Mungu ni mwema.
nyakati zote.
Ukienda kwa waganga wa kienyeji wanakuvalisha ilizi, si ndio? Unajua ile ilizi ndio nini? Ulinzi wako eti. Na ndio maana Mungu anawaacha ili kusudi muendelee kuingia katika matatizo. Sasa ninachotaka kusema cha msingi ni hiki, na wengine wengi wetu tunavaa rozari kama ilizi. Mtu ananunua rozari inabarikiwa au pengine haijabarikiwa hata kubarikiwa, anaiweka shingoni, lakini wiki nzima inaisha hajawahi kusali rozari. Mimi nadhani unaiweka shingoni ili iwe inakukumbusha kusali eti. Sasa kwa nini usisali? Mimi huwa napenda kuwauliza watu wengine, umevaa rozari leo matendo gani? Padi sijui. Sasa umekivaa cha nini? Na wenyewe huo ni unafiki, ni ufarisayo. Kwamba unataka kutudhihirishia kwamba mimi ni Mkatoliki sana, ninaye sali rozari, lakini hata hujui leo kuna ni matendo gani. Nyewe mnaona hapo pamekaa sawa sawa. Rozari unayo. Mwingine anaweka Biblia chini ya mto, alafu anailalia. Alafu muulize Biblia ina vitabu vingapi? Hajui. Lakini Biblia kila siku anafanya nini? Anailalia wapi? Kichwani. Nimewahi kumuuliza mzee mmoja, niliingia ndani kwake nikakuta ametengeneza kakabati kazuri sana, alafu ameweka Biblia mle ndani. Kaambia, samani mzee, kitabu cha kwanza kinaitwaje? Sema kitabu cha kwanza kinaitwa Adamu na Eva. Kitabu cha mwisho kinaitwaje? Yesu anapaa. Huyu ametengenezea na nini? Tena akifika pale lazima ainame na kuinama. Lakini kitabu cha kwanza kwake ni Adamu na nani? Alafu kitabu cha mwisho ni nani? Yesu anapaa mbinguni. Kumbe na pengine wengi wetu tuko hivyo. Tumsifu Yesu Kristo. Niwatakie siku njema.
Sadaka yangu na yenu ikubalike kwa Mungu Baba Mwenyezi.
Bwana apokee sadaka mikononi mwako kwa sifa na utukufu wa jina lake, kwa manufaa yetu sisi na ya kanisa lake lote takatifu.
E Mungu, katika vipaji hivi unawajalia wanadamu wote chakula cha kulisha miili na sakramenti ya kuwafanya wapya. Tunakuomba uwajalie ili wasitindikiwe kamwe msaada huu wa miili na roho zao, kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Amina.
Bwana awe nanyi.
Na awe rohoni mwako.
Inueni mioyo.
Tumeinua kwa Bwana,
Tumshukuru Bwana Mungu wetu.
ni vyema na haki.
Kweli ni vema na haki, tendo la kufaa na kuleta wokovu, kukushukuru wewe daima na popote, E Bwana Baba uliye mtakatifu, Mungu mwenyezi wa milele. Tunaadhimisha kifo chake kwa mapendo, tunaungama ufufuko wake kwa imani hai, na kungojea kwa matumaini thabiti ujio wake katika utukufu. Kwa hiyo sisi pamoja na watakatifu na malaika wote tunakusifu tukisema bila mwisho.
Mtakatifu, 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 Bwana Mungu wa majeshi, mbingu na dunia zimejaa utukufu wako. Hosana juu mbinguni, mbarikiwa ajaye kwa jina la Bwana. Hosana juu mbinguni.
E Bwana, kweli u mtakatifu na chemchemi ya utakatifu wote. Tunakuomba uvitakatifuze vipaji hivi kwa nguvu ya Roho wako, ili viwe kwetu mwili na damu ya Bwana wetu Yesu Kristo. Yeye alipotolewa na kuingia kwa hiari katika mateso yake, alitwaa mkate, akashukuru, akaumega na akawapa wafuasi wake akisema, Twaeni mle nyote, huu ndio mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu. Vivyo hivyo baada ya kula, akitwaa kikombe na kukushukuru tena, aliwapa wafuasi wake akisema, Twaeni mnywe nyote, hiki ndicho kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya na la milele, itakayomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Fumbo la imani.
Ee Bwana, tunatangaza kifo chako na kutukuza ufufuo wako mpaka utakapokuja.
Kwa hiyo, e Bwana, tunapoadhimisha ukumbusho wa kifo na ufufuko wake mwanao, tunakutolea mkate wa uzima na kikombe cha wokovu. Tunakushukuru kwa kumetustahilisha kusimama mbele yako na kukutumikia. Pia tunakusihi kwa unyenyekevu, ili kwa kushiriki mwili na damu ya Kristo tukusanywe na Roho Mtakatifu tupate kuwa jamaa moja. E Bwana, ulikumbuke kanisa lako lililoenea popote duniani, ulikamilishe katika mapendo, pamoja na Baba Mtakatifu wetu Leo wa 14 na askofu wetu Beatus Urassa Na Askofu mstahili Damiano Kiarusi na waklero wote. Wakumbuke pia ndugu zetu waliofariki dunia wakiwa na tumaini la ufufuko, na marehemu wote waliofariki dunia katika huruma yako, uwapokee kwenye nuru ya uso wako. Tunakuomba utuhurumie sisi sote, ili pamoja na Maria Bikira mwenye heri, mama wa Mungu, na Mtakatifu Yosefu mume wake huyo Bikira, mitume wenye heri na watakatifu wote waliokupendeza tangu kale, tustahili kushiriki uzima wa milele na kukusifu na kukutukuza kwa njia ya mwanao Yesu Kristo. Kwa njia yake na pamoja naye na ndani yake, wewe Mungu Baba Mwenyezi, katika umoja wa Roho Mtakatifu, unapata heshima yote na utukufu milele na milele.
Amina.
Kwa kulitii agizo la Mwokozi wetu na tukifuata mafundisho yake ya kimungu, tunathubutu kusema: Baba yetu uliye mbinguni.
Jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuokoe maovuni.
Ee Bwana, tunakuomba utuokoe katika maovu yote, utujalie kwa wema amani maishani mwetu, kusudi kwa msaada wa huruma yako tuokolewe daima na dhambi, wala tusifadhaishwe na jambo lolote, tunapotazamia tumaini lenye heri na ujio wa Mwokozi wetu Yesu Kristo.
Kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele.
Ee Bwana Yesu Kristo, uliyewaambia mitume wako, amani na wachieni, amani yangu nawapa, usizitazame dhambi zetu, ila tu imani ya kanisa lako. Upende kulijalia amani na umoja kama yalivyo mapenzi yako, unaishi na kutawala milele na milele.
Amina.
Amani ya Bwana iwe daima nanyi.
Na iwe rohoni mwako.
Mwana kondoo wa Mungu.
Uondoaye dhambi za ulimwengu, utuhurumie. Mwana kondoo wa Mungu, uondoaye dhambi za ulimwengu, utuhurumie. Mwana kondoo wa Mungu, uondoaye dhambi za ulimwengu, utujalie amani.
Tazama mwana kondoo wa Mungu, tazama aondoaye dhambi za ulimwengu. Heri yao walioalikwa kwenye karamu ya mwana kondoo.
Ee Bwana, sistahili uingie kwangu, lakini sema neno tu na roho yangu itapona.
Kase mwili wa Kristo niokoe, damu ya Kristo nifurahishe, maji ya ubavu ya Kristo yanioshe, mateso ya Kristo nguvu yanizidishie. Ee Yesu mwema, unisikilize, katika nyumba yako unifiche, usikubali kutengana nami, na adui mwovu unikinge. Saa ya kufa kwangu niite, uniamuru kwako nije, pamoja na watakatifu wako nikutukuze milele na milele.
Tuombe. E Bwana, naomba komunio yako hii takatifu tuliyopokea ilete tunda la umoja katika kanisa lako, kama vile linavyoonyesha umoja wa waamini ndani yako, kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Amina.
Sala ya kuombea ujenzi wa nyumba ya mapadri.
Unakamilisha daima na kuendesha kazi kubwa ya kuumba. Wewe ni mwanzo na mwisho.
Dunia na wote wakaao ndani yake. Tunakushukuru kwa mema mengi unayoijalia parokia yetu. Tunashukuru kwa zawadi ya mapadre wetu pamoja na waamini wanaojitoa kwa hali na mali kwa ajili ya ujenzi wa nyumba ya mapadre. Endelea kudumisha umoja na mshikamano kati yetu. Upendo na ukarimu viwe nguzo yetu. Utusaidie ili tuweze kukamilisha ujenzi kwa wakati. Neno lako linasema, lolote muombalo kwa jina langu nitawapeni. Nasi tukiongozwa na neno lako, tunakuomba kwa unyenyekevu utupe nguvu ya kufanya kazi, tuweze kupata mapato halali kuchangia ujenzi wa nyumba ya mapadre wetu. Kwa maongozi ya Roho wako Mtakatifu na kwa maombezi ya Mama Bikira Maria, Malkia wa Mitume, tunakuomba umbariki kila mmoja wetu atakayeshiriki katika ujenzi huu. Neema zako zisipungue kamwe katika familia yake, wala Roho wako Mtakatifu asiondoke katika malango yake. Kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanao, anayeishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu, Mungu milele na milele. Amina.
Baba yetu
Uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuokoe maovuni. Amina.
Salamu Maria.
Umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina.
Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Kama mwanzo na sasa na siku zote na milele. Amina.
Bwana awe nanyi.
Nawe rohoni mwako.
Awabariki na kuwalinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Amina.
Nendeni na amani ya Bwana.
Tumshukuru Mungu. Ulinzi wako mzazi mtakatifu wa Mungu, usinyime tukiomba katika shida zetu, utuokoe siku zote kila tuingiapo hatarini. Ewe Bikira mtukufu mwenye baraka. Amina. Atukuzwe Yesu katika sakramenti takatifu ya altari.